Wa wahudumu wa afya katika vituo vya matibabu ya umma kwenye kaunti hiyo. Uhaba huo wa wahudumu unawalazimu wagonjwa kulazimika kusubiri kwa muda mrefu kabla ya kuhudumiwa au wengine hata kusafiri katika maeneo ya Mombasa kule. Kulingana na mkuu wa kitengo cha huduma za afya kaunti ya Kilifi, Jessica Deche, serikali inaangazia sana ujenzi wa vituo vipya vya matibabu bila kuwaajiri wahudumu wengine ili kujaza pengo linaloshuhudiwa kwa sasa katika vituo hivyo.
Nurses hoye! Nurses hoye! Jamani, jipende, ujipe na yani nafasi jamani. Hii ni yenu jamani.
Right now, we have well almost like 160 facilities right now. So you'd say like we have many nurses, but compared to the demand on the ground, I've said it earlier, we are operating well below average, well below 50%. If the county could work towards moving to at least above 50, we would be better placed.
Every year, every 6 months KMTC ina churn out nurses. Nurses wanatoka wengi sana katika vyuo vya ufunzi, lakini ukiangalia absorption ama ile employment ya wauguzi iko chini sana, sio kwa national government, sio kwa county government. Ni jambo ambalo tungeomba likuwe ni kama janga kama mnataka kuona huduma bora.
Muuguzi anaishi maisha kama yule mwananchi mwingine. So mishahara ikiwa imechelewa inaathiri hivyo hivyo, kwa sababu huyu muuguzi ana watoto wa kupeleka shule, muuguzi ana nyumba anataka kulipa rent, ana shughuli zile zingine kama mwananchi yeyote. Kwa hivyo inamwathiri pia, kwa maana sasa, na wakati mwingine inaweza kumwathiri na ika-affect hata kazi, performance ya kazi.
Kuna mambo mengi ama kuna mahitaji mengi ambayo tumeletewa kama county government na wote ni wetu. Sasa tukasema wacha tuanze na hawa wengine, lakini mimi mwenyewe kwa sababu nimeingia katika lindi hili, ninawahakikishia ya kwamba katika ile budget inayokuja ya mwaka ujao lazima tutahakikisha kile kiwango cha wauguzi kimeongezwa. Hivi hatuwezi kuwaridhisha tukasema tutawapatia kile kiwango wanachotaka.
Unaendelea kutazama taarifa za Mbiu ya KTN alasiri hii. Tuende kwenye pumziko fupi tu mtazamaji, tarejea baadaye na taarifa zaidi za siku. Usiende mbali.